Na shida zangu hapa. Muletwa na Mungu, hamkuletwa na binadamu wanangu. Kwa hapo nyinyi ndo kwa kuniwa shida zangu, hali yangu ndo na hini, sina mama sina baba, wanangu nao ni baba yao mikufa, hawana mbele hawana nyuma. Sasa shida hizi mtaziangalia nyinyi na Mungu wanangu, kama sura Mwenyezi Mungu aliwaeta. Mimi ni dhaifu tangu mimi mpaka wanangu, sina mbele sina nyuma hapa niliopo.
Kwa kweli kusema ukweli ni kama tunavyosema mara kwa mara ya kwamba ndugu zangu watazamaji wa bilahasi wafadhili wetu, ni kuwa hiki kitu munachokifanya ni kitu kikubwa sana, kwa sababu maeneo haya ndio maeneo ambayo kila kitu ambacho ni chenye kuwafaidisha jamii kiko mbali na wao. Yaani njia za kuwafikishia kheri ni ngumu, kwa sababu kwa maeneo ya mbali, maeneo ya ndani ndani, ni kama mama yetu ile ukimwangalia pale, yani amekaa na masikitiko hivyo unavyomuona ni kuwa yeye ni mgonjwa, hata kuja kusimama na sisi pale ameshindwa kwa sababu ya magonjwa hayo hayo mazito ambayo kwamba tunawatangazia mandugu zetu katika jiji la Mombasa na katika maeneo mengine. Lakini huyu hata huyu mwenye kumtangazia pia ni bahati, labda mimi nimefika hapa na nimeweza ni kujua yani ile shida yake ni kwa yeye ni mgonjwa wa maradhi ya moyo, kichwa cha muuma, misuli, mifupa ya muuma. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kusikitisha kusema ukweli, iwapo tutakuwa sisi hatuwezi yani kuwasaidia watu kama hawa, wazee kama hawa ambao wako katika vijiji kama hivi. Labda una cha kusema chochote kuambia watazamaji wetu wapendwa, kuambia watu wanaotuangalia katika TV?
Bismillahirrahmanirrahim. Asalamu alaikum. Mimi nataka kama sura mlio kwa kutusaidia hapa, mkatufukulia kisima, tunashukuru na Mwenyezi Mungu atabariki tangu hapa duniani mpaka mbele za Mungu. Mimi sina, hatuna fadhila za kuwalipa isipokuwa fadhila zitatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio atakuwalipa nyinyi wanangu, tangu mulofukua kisima mpaka nyinyi wa mulokuya hapa, mpaka mkakunona na shida zangu hapa. Muletwa na Mungu, hamkuletwa na binadamu wanangu. Kwa hapo nyinyi ndo kwa kuniwa shida zangu, hali yangu ndo na hini, sina mama sina baba, wanangu nao ni baba yao mikufa, hawana mbele hawana nyuma. Sasa shida hizi mtaziangalia nyinyi na Mungu wanangu, kama sura Mwenyezi Mungu aliwaeta. Mimi ni dhaifu tangu mimi mpaka wanangu, sina mbele sina nyuma hapa niliopo. Amin.
Mimi nasema tutafurahi iwapo atajitokeza mtu mmoja aje katika maeneo kama haya na amchukue mama yetu huyu na aweze kumpeleka hospitali afanyiwe uchunguzi, aangaliwe haswa kitu ambacho kwamba kinachomuudhi na kumletea shida ni kitu gani katika mwili wake au ndani ya mwili wake, na iwapo itapatikana hiyo shida basi iwe ni sababu ya kupelekwa hospitali na kufanyiwa matibabu. Mimi nasema itakuwa mtu kama huyu ameweza kujikusanyia thawabu chungu mzima na jaza yake ataipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni shirika labda wale watakao kuona yani kadhia kama hii na wakawa hawawezi, yani hawana uwezo wa kumsaidia mama yetu, lakini mnao uwezo wa kuwasiliana na yale mashirika ambayo kwamba yanaweza kuja kuwasaidia watu kama hawa na kuwatukua kuwapeleka katika mahospitali. Najua yako mashirika ya kuwatukua wazee kuwapeleka nyumba za wazee, lakini la, hatulitaki hilo kwa mama yetu. Mama yetu yuko na watoto wake na wajukuu wake, na asikia raha akiishi na wajukuu zake na mama na watoto wake. Kitu ambacho kwamba anachokihitaji ni matibabu. Barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.